Shalom watu wa Mungu, leo nina topic nzuri na ninakusalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Haya ni mambo 7 ambayo hutakiwi kumwazima mtu yeyote, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni mtu ambaye unamjua. Haya ni mambo 7 usiotakiwa kumwazima mtu yeyote. Adui wako ni wa nyumbani kwako, yaani yule mtu ambaye unamwamini ndiye anayeweza kukumaliza. Kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kukiazima ni nguo. Nguo yako ni harufu yako, nguo yako ni maisha yako, nguo yako ni thamani yako. Mtu anapovaa nguo yako, ina maana anakuvaa wewe. Sasa miili yetu ni hekalu aidha la shetani au la Mungu. Ukivaa nguo ya mtu ambaye hamjui Mungu, ina maana zile roho utazivaa. Lakini ukivaliwa nguo yako na mtu ambaye hamjui Mungu, ina maana zile roho utazivaa. Mwingine anaweza kuwa anamjua Mungu, lakini kuna roho bado zinamfuatilia. Lakini pia huwezi ukamwamini mwanadamu kwa sababu humjui. Lakini cha pili ni viatu vyako. Mtu akivaa viatu vyako au kimwazima viatu vyako, anaweza kuvae na avae maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni nguo yako ya ndani. Lakini cha nne ni dokumenti zako, labda vibali, labda documents. Kuna watu unaweza ukute labda una CV, una nini, unamwazima mtu kwamba atumie kwa niaba yako. Hayo yote ni mambo ambayo hutakiwi kumwazima mtu. Lakini cha tano ni fedha nyingi. Fedha nyingi. Unaazima fedha nyingi, baadaye atakunyima, mtaanza ugomvi na utofauti. Lakini mwisho kabisa ni gauni ya harusi. Gauni la harusi ni kitu ambacho anaweza kufanya chochote na kuharibu ndoa yako au harusi yako au kwenye maisha yako. Kumbuka, wanadamu ni watu ambao asilimia kubwa wanaweza kutumia kuwa na shetani. Soma kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka 18, anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Na tunaona vita yetu ipo juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza. Wakuu wa giza ni shetani pamoja amini wachawi na waganga. Kwa hiyo kuna mtu unaweza kumwona anacheka, ni ndugu yako, lakini kiroho humjui yeye anamwabudu Mungu yupi. Mwingine anaweza kuonekana ni mwenzako kanisani, lakini kumbe yeye anazuga. Kuna wengine anaweza kuwa ananena lugha, lakini ananena lugha ya mashetani. Mwingine anaweza kuwa anafunga, lakini kumbe anafunga kwa upande wa pili, anafungia mashetani yake ili yaweze kufanya kazi. Mwingine anaweza kuwa anaomba, kumbe anayaomba mashetani. Kwa hiyo hata wachawi wanaomba, hata wachawi wanafunga, hata wachawi wananena kwa lugha, hata watu wa giza na wao wana ibada zao. Kwa hiyo lazima ukubali, ujue kwamba kila mwanadamu hapa duniani ameumbika kwa ajili ya ibada. Sasa inaweza iwe ibada ya Mungu au ya shetani. Kwa usimwamini mwanadamu yeyote mpaka Roho akuruhusu, Roho Mtakatifu. Lakini hata sio tu hivyo, lazima uwe makini na maisha yako na hatima yako. Wengi waliopoteza hiyo leo wanajuta. Ndio maana Yesu akatuonya kwamba tuwe makini na wanadamu, maana wanadamu ni watu hatari wanaoosha kikombe nje, kumbe ndani kuna unyang'anyi na mauaji. Ndio maana pia Yesu akatuonya na watu wale wa karibu yetu ambao wanaweza kuwa ndo majanga makubwa kwenye maisha yetu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.